Nipa nikupe ya kisheria sasa inaonekana kujenga mjadala. Hii ni baada ya Mahakama Kuu kuamuru Rais Uhuru Kenyatta kuwaapisha majaji sita kwa muda wa wiki 2, ila mahakama ya rufaa imesitisha utekelezwaji wa amri hiyo. Kulingana na majaji wa mahakama ya rufaa, Jaji Roselyn Nambuye, Jaji Emmanuel Laibuta na Jaji Wanjiru Karanja wanajadiliana kama mahakimu, kwani hawawezi toa uamuzi kuhusu kesi hiyo upesi. Majuzi majaji wa Mahakama Kuu wakiongozwa na Jaji William Musyoka, James Wakega na George Ndulu waliamuru Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha majaji sita aliowacha nje wameteuliwa kwa siku 14. Licha na haya, wangekula kiapo na kuanza kuhudumu kama majaji.
The 14 days in A above, without the first respondent having made the appointments, it shall be presumed that his power to make them has expired and his office becomes functus so far as the appointments are concerned, and the six nominees shall be deemed duly appointed, effective from the date of default.
Uamuzi huu unajiri siku 3 kabla ya siku 14 kukamilika walizoamuru. Kupitia wakili wake Waweru Gatonye, rais aliomba mahakama isitishe uamuzi wa majaji wa Mahakama Kuu kwa msingi kwamba uamuzi ule ungeleta ugomvi kati ya ofisi ya rais na ile ya jaji mkuu Martha Koome. Zablon Macharia, Undugu TV.